Kutoka hapa uwanja wa KMC Mwenge yalipo ama ulipo uwanja wa klabu ya KMC, na kwenda kuzungumza na afisa habari wa klabu ya KMC. Huyu ni Halidi Chukuchuku, jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adamu Almasi. Tutajikita kutazama mechi yao ijayo ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Young Africans tarehe 29 Jumapili hii pale katika dimba la Azam Complex majira yale ya saa 3 usiku. Karibu sana Chukuchuku.
Mambo?
Vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri bwana, hali yako?
Mechi ya saa 3 usiku kama vile mnaenda kula daku.
Hivi ni saa 3 kweli eh?
Hey, kama mnaenda kula daku vile.
Sema Azam Complex ni mbali sana.
Mbali ukikompea na Mwenge sasa. Umeona kwa mchonganishe. Azam Complex zamani si mlikuwa mnapona karibu?
Hapana, hapajawahi kuwa karibu Azam Complex.
Lakini ukikompea na Mwenge, Mwenge ni karibu zaidi.
Mwenge ni karibu.
Unajua Mwenge bwana, uzuri wa Mwenge. Kwanza ukipanda gari kutokea maeneo kibao, unapanda gari hili moja.
Moja.
Ukitokea Gongo la Mboto kuja hapa Mwenge, gari hili moja.
Moja.
Ukitokea Mbezi, Boko, Bunju, Tegeta gari moja.
Moja.
Goba gari moja. Kwa Mbagala gari moja.
Mbagala.
Usifanye mchezo na Mwenge. Yaani sisi
Na ndo sehemu pekee ambapo mpaka saa 9 za usiku unapata usafiri.
bila shaka sio usafiri hadi chakula saa 9 usiku unapata Mwenge.
Wekeni taa basi hapa kianze kupigwa usiku.
Hilo limeisha. Unajua sisi management yetu halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ikiongozwa na Bi Hanifa mkurugenzi, matamanio yao kwenye huu uwanja ni kubwa, yani wana ndoto kubwa mno, yani matamanio yao ipigwe mitaa, sio tu taa, zile taa grade 1. Sio kwamba una mechi inachezwa hapo unaona vivuli vya wachezaji, unaona clear kama Old Trafford. Ndio matamanio ya management ya club.
Bwana Chukuchuku, nikuchokoze kidogo. Kuna taarifa naziona mtandaoni zinasema kwamba mna mpango wa kufumua sehemu ya uwanja wenu muujenge upya, muutanue. Ni kweli?
Duniani kote viwanja vyote unavyovijua vimefanyiwa renovation. Santiago Bernabeu, Camp Nou, Old Trafford, vyote hivyo ukienda kusoma historia zao unaona kuna innovation ambazo renovation ambazo zimefanyika. Lengo ni kukidhi na kumeet zile demand za watazamaji. Tumeona tumeanza kwenye hii phase ya kwanza, watu wameenjoy burudani hapa Mwenge, lakini tunatamani uwanja huu upokee watu wengi zaidi. Sasa hivi capacity ni watu 6,000. Matamanio yetu tuweze kupokea hata watu 50,000 hapa. Kwa unajua linawezekana hapa hapa.
Inawezekana.
Si unapeleka juu tu majukwaa, watu wanakuwa wanaangalia kwa chini hivi kama Camp Nou yani.
Lakini Chukuchuku, hapa nyumbani bado hamjashangilia bwana.
Tumeshangilia hapa na Ken Gold hapa hapa au umesa.
Lakini ni mara moja, ni mara moja.
Hapa tumecheza mechi ngapi unajua hapa? Tumecheza mechi tatu. Mechi ya kwanza dhidi ya Coast sare. Mechi ya pili Ken walikufa na mechi ya tatu ilikuwa ni ya Azam ambayo ilikuwa mbaya. Lakini tunaamini kuna michezo mingine hapa nyumbani 13. Watu watashangilia sana, watashangilia yani watashangilia mpaka wachoke wao.
Sawa, mechi ijayo mnakwenda Azam Complex, uwanja ambao sio mgeni kwenu, mnakwenda kucheza na Young Africans. Ni kesho kutwa Jumapili. Hebu tuambie hali inakwendaje kwenye kikosi huko, maandalizi, lakini pia katika upande wa management nyinyi maandalizi yenu yanakwendaje?
Yaani kama Almasi anaweza akageuza kamera aone vijana walivyokuwa na morali. Mbona vijana wale wako na morali ya hali ya juu, na ile morali si kwa ajili ya mchezo mwingine, ni kwa ajili ya mchezo unaofuata dhidi ya Yanga.
Naona tizi linaendelea.
Yaani wale vijana unaona pale kina Ibrahim Mao, kina Nzeimana, kina Keniali, kina Lanso, kina Chambo wako tayari kwa ajili ya huo mchezo. Nakwambia watu wamekalili, labda mwaka jana walitufunga 5 mechi ya kwanza, mechi ya pili wakatufunga 3. Labda watu wanaweza kaja na hiyo mindset, msimu huu KMC wanakula 5. Lakini msimu huu Ted nakwambia, tutakuwepo. Tutakuwepo pale Chamazi.
Na yani nitakuwepo lazima.
Ukikosa kama una nauli njoo upande basi.
Afu ni karibu tu
Yaani njoo upande basi hadi Chamazi. Ukaone surprise ambayo tumeiandaa mwaka huu.
Mnaonekana kujiamini sana.
Tunajiamini kwa sababu tunajua, yani watu wengi akili zao zinaamini kwamba sisi kwa Yanga ni vibonde. Msimu huu ndio turning point ya hili jambo. Unakumbuka miaka ya nyuma KMC ni miongoni mwa timu ambazo zimewahi kuifunga Yanga wakiwa nyumbani kwa Mkapa.
Nakumbuka.
Sasa ile historia ambayo tuliwaua kwa Mkapa huenda kajirudia mwaka huu.
Ukiwatazama wenyewe ni kama wameanza kuhamasishana sasa, wanahitaji ushindi wa magoli mengi kwa sababu wameshindwa kupata magoli mengi katika mechi ambazo zimepita. Sasa wanataka mechi yenu ndio hiyo mechi ya kwenda kufuta makosa yote ambayo wamefanya huku nyuma. Mtaruhusu?
Hashtag nimeiona inatembea. Hebu hauna, hebu Instagram yako hapo.
Ngoja nitaitafuta.
Hebu ingia kwenye Instagram ya Yanga.
Je, nitafuta
Nimeona si wameandika si Jumapili ya kuenjoy, si Jumapili si ya kufanyaje.
Kuna wameandika wanasema Jumapili ya nini sijui huko hivyo.
Yaani maana yake wanakwenda kukata kiu.
Tunataka Jumapili ya nini ili niwaambie Jumapili ya
Naona internet inasumbua kidogo. Jumapili ya nini sijui.
Jumapili ya kuenjoy kama sikosei. Niliona jana Ali aliweka status. Jumapili ya kuenjoy.
Jumapili wanakwenda kuwafanya kitu kibaya.
Sasa niwahakikishie waje tuenjoy wote. Wao sio kuja kuenjoy, waje tuenjoy wote. Yaani hata enjoy mtu mmoja, tutaenjoy wote. Tutaenjoy wote. Yaani siku hiyo it either sisi tutoke tushindwe kurudi makwetu tulale msikiti wa Sheikh Balesa pale, au wao washindwe kuondoka wale pale kwa Sheikh Balesa msikitini. Ngongo ngo Sheikh, naomba funguo tujiweke hapa hadi kesho tupate daladala.
Usijimalize lakini.
Teddy, nakwambia mwaka huu hatuwezi kuwa daraja la timu yoyote kuwa bingwa au kushiriki mashindano ya kimataifa. Hatuwezi kuwa daraja, nakwambia.
Na hamwezi kuwa daraja kuruhusu furaha yao.
Yaani hiyo enjoyment yao ambao wanaitarajia hatuwezi kuiruhusu.
Kwa hiyo unawaambia mkaenjoy wote.
Waje tuenjoy wote. Yaani dakika 90 tutagawana, tutaenjoy wote.
Chukuchuku tunakuwa tunapata ukakasi kidogo wa kuamini kama mnaweza mkafanya kitu mbele ya Young Africans kutokana na kile ambacho tulikishuhudia mkiwa nyumbani mkicheza na Azam FC. Hili linawezekana, hebu tuaminishe.
Juzi mechi ya Ken Gold na Yanga uliona?
Niliona.
Kabla ya mechi kuanza, wao matarajio yako yalikuwa nini kichwani?
Nilikuwa najua watashinda.
Moja.
Nyingi.
Kilichotokea?
Tumeshuhudia.
Mpira ndio uko hivyo duniani kote. Hakuna timu ambayo iko perfect 100%. Hakuna hiyo timu. Yaani tangia dunia imeanzishwa. Sijui ndio Mungu kaianzisha dunia. Tangu tumeanza kuingia kwenye kitu kinaitwa football. Hakuna timu ambayo iko na perfection ya 100%. Perfection ya 100% inamaanisha nini? Hakuna timu ambayo imeexist katika dunia hii haijawahi kupoteza mchezo.
Mmekamiwa lakini.
Hakuna timu ambayo ipo duniani ambayo haijawahi kupoteza mchezo. Nakutajia Real Madrid, moja ya timu kubwa, ishapoteza michezo mingi. Ahal, moja ya timu bora kabisa Afrika, ishapoteza michezo. Barcelona, Chelsea, Manchester, Liverpool, Arsenal, timu zote zimewahi kupoteza mchezo. Na si kupoteza mchezo dhidi ya wakubwa wenzao, zimewahi kupoteza mchezo dhidi ya timu ndogo. Kwa mfano, unajua kwamba Chelsea washawahi kufungwa chuma 4 na Brentford. Sawa sawa eh? Madrid washawahi kufungwa na Malaga mabao masi 3. Milani washawahi kufungwa sisi na Torino. Yes. That is football. Hakuna timu ambayo imeexist.
Nikukatishe mambo haya kutokea EPL anayeshika nafasi 20 kumfunga anayeongoza ligi jambo la kawaida, lakini sio kwa hapa kwetu Tanzania.
Nikukumbushe tena. Mwaka juzi Yanga walitoka hapa hadi Mbalali kwa EF. Hawakula chuma. EF walikuwa nafasi ya 10 na ngapi? Ya 14. Wa mwisho wa pili, wa mwisho wa tatu Yanga wakala bomba. So unakumbuka? Sasa kama EF imeweza kuwafanya Yanga wale bomba, sisi KMC tumefanya uwekezaji mkubwa, tuna uwanja mzuri, tuna technical bench nzuri, tuna wachezaji wazuri, tunashindwa kuwapa Yanga bomba. Bomba inawezekana. Yaani inawezekana siku hiyo Mpenja akaanza na ile Yanga wanakula bomba, Yanga wanakula chuma hapa Chamazi, KMC oye! Subiria Jumapili baba.
Umeanza kumpatia na maneno commentator ya kwenda kuzungumza.
Mpenja kama atapenda mechi itakuwa yake. Yale maneno asiyasahau. Yanga wanakula bomba, Yanga wanakula chuma, KMC hapa Chamazi mambo yamewaka moto, wananchi wajipa kukimbilia ndo siku hiyo.
Unamaliza maneno yote bwana Chukuchuku. Chukuchuku unamaliza maneno bwana.
Jumapili ifike jamani, Jumapili.
Alafu tumebakiwa na siku moja tu na masaa
Kesho tu, kesho kwanza mimi nafunga.
Unafunga nini?
Sili chochote.
Kwa ajili unaumwa wewe?
Sili chochote kesho kwa ajili ya mechi ya Yanga. Nitafuturu saa 12 kwa ajili ya mechi ya Jumapili.
Unafunga peke yako ama kuna wengine mnafunga nao?
Tena nikitoka hapa nitaenda kuambia vijana wangu tufunge kesho. Kesho tufanyeje?
Kwa hiyo mnafunga kwa ajili ya Yanga.
Yaani sisi tumekusudia. Tumekusudia yani mechi hii. Mungu atusaidie tuamke salama. Lakini pia yote kwa yote mpira upewe heshima yake.
Lazima upewe heshima.
Yote na yote mimi naongea, lakini mpira una matokeo yake. Yale matatu, draw, sare, kufungwa inawezekana. Lakini sisi mpaka sasa hivi tuna matokeo haya Aidha kushinda au kudraw.
mawili.
Hii kufungwa hii bado haijatokea mpaka tukacheza.
Mpaka mkacheze.
Najua Ali akiona hii clip ataikata, ataishia kwenye group la wachezaji wake. Na mimi lengo langu liwafikie.
Ili iwape morale.
Namjua Ali ataikata, atawatumia kina Pacome, atamtumia Aziz Ki. Lakini nahakikishia Jumapili watu waje wataenjoy mpira. Sio tu kuenjoy Yanga pekee yao, tutaenjoy yote. Wao wataenjoy na sisi tutaenjoy moment.
Kwamba mmewapa bonasi kubwa sana endapo mkipata ushindi katika mechi hiyo.
Bonus ya mechi ya Yanga, sisi tuna bonus ya mchezo wote tukishinda. Bonus yetu ni flat.
Lakini imeongezeka tunaambiwa.
Hapana, bonus yetu ni ile ile. Hakuna bonus yote hiyo. Kama umeona hizo taarifa, si taarifa za ukweli. Si taarifa za ukweli. Sisi bonus yetu ni iko vile vile michezo yote tumepata matokeo, tunapata bonus ya namna ile ile.
Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kimeongezeka.
Kuna hizo taarifa si za kweli. Hakuna hizo taarifa kabisa.
Katika mechi hii.
Nimeona eti tumeweka bonus milioni 200. Ah, sio kweli.
Bwana Chukuchuku, usikatae tu kwa sababu uko mbele ya kamera.
Milioni 200 sio kweli. Sisi bonus zetu za kawaida, tukiwa mechi kuna bonus ya team. Kwa hiyo hiyo ndio tunaisubiria.
Kwa hiyo hakuna hamasa.
Alafu mwaka huu tumekula bonus moja tu. Bonus moja ya Ken Gold. Nadhani bonus ya pili Jumapili.
Kila la heri.
Jumapili kuna bonus ya pili.
Kwa hiyo hamna mkishinda Chukuchuku mimi naweza nikakufuata baada ya mechi nikaokota.
Wewe bila shaka. Sababu mechi tutakuwa tushaua na uhakika. Account isha trigger. Sasa nitasubiri nini kukupa Teddy hela ya kwenda kuenjoy na baby wako?
Bwana kila la heri KMC washinde.
Wewe siku hiyo mpigie simu baby. Mwambie baby, mechi ikisha tukutane KFC.
Ninaokota zangu mapema.
Wewe okota njoo.
Tapigwa na mpira hapa Chukuchuku.
Bwana tumalizie malizie. Kikubwa watu waje uwanjani. Waje kwa wingi, waje kuenjoy.
Ndio.
Vijana wako na morali nzuri. Mwamba hapa huwa anaitwa John Matambala. Teacher John, Teacher John. Wasalimie watu bwana. Mwamba wapo.
Yuko busy na kazi kuandaa shughuli, kuandaa shughuli ya Jumapili.
Atakusikiza wewe hapo. Mwamba wapo. John Matambala. John, mambo yako mazuri? Uhakika? Bwana sipo. Sasa.
Tajiri akisema
Yaani kocha akasema bwana sipo, mimi nikatae mimi nani? Kocha mwenyewe kathibitisha. Bwana karibuni sana, tukutane Jumapili.
bwana, nikushukuru sana Chukuchuku.
Karibuni sana.
Asante mtazamaji, nilikuwa napiga story na afisa habari wa klabu ya KMC Khalid Chukuchuku akituelezea namna ambavyo wameendelea kujipanga kuelekea mechi yao ijayo ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Young Africans majira ya saa 3 usiku katika dimba la Azam Complex Chamazi. Hatujaenda muda mrefu pale, tunarejea tulipazoea KMC, lakini sasa hivi ni zamu ya kwenda Chamazi. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwepo Adam Almasi.